Ukiambiwa asubuhi njema huonekana mapema kabisa. Karibu sana hapa San Siro Pasias. Ni chemba moja ukipita hapa unakutana Erasto. Hapa sasa kuna ile tiba, wewe kama afya yako imekaa upande, imeenda vipi? Njoo, vitu vizuri kama namna hivi vinapatikana hapa. Niukaribishe sasa mpenzi mtazamaji wa News Updates. Mimi ni Joseph Michael, nyuma kamera ipo Kajo. Tunakuletea mambo mkeke mkeke wanasema mkiki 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 ya mashabiki wa mpira. Tunaongelea Simba Sports Club, lakini tunaongelea wananchi Young African, Young African. Je, kuna nini leo basi? Kumbuke hapo kesho mnyama atakuwa pale Benjamin Mkapa saa 1 akichuana na Raja Casablanca katika michuano ya Vipers. Sasa je, hapa nipo San Siro na niko na wadau kama mnavyowaona, wanasemaje kuhusu kesho? Wana Simba. Kwanza nianze na mkono wangu wa kulia. Bwana, habari yako?
Nzuri.
Unajionaje leo? Naona upo na dawa hapa San Siro.
Niko nazidi kutibisha mwili hapa, kurekebisha niupe joto joto, si unajua hali ya hewa tena ndio hivyo. Kila kunako kicha huwa mwili una sense.
Bana, Sawa sawa.
hali ya hewa.
Kesho mna saa 1 hiyo, kama mwana Simba mwingine akasema, yeye akasema tu mnafunga. Ni mikakati gani ambayo mmeweka nyinyi kama mashabiki sasa kuhakikisha kwamba timu yenu inaibuka kidedea hapo kesho na kukusanya alama tatu?
Asante. Mikakati tuliojiwekea sisi kama wenye nchi. Kwanza sisi ni wenye nchi.
Sawa.
Utambue mwenye nchi yuko juu ya mwananchi. Mwenye nchi akikosea na mwananchi amekosea. Na katika kujitambua sisi kama wenye nchi tumejifunza kitu tulivyoenda huko kucheza na hawa nani hawa tuliocheza nao kesho.
Horoya.
Horoya. Tulichokiona pale, tuliona huwa mtu kwao. Mtu kwao. Lakini kwa kesho hiyo mtu kwao haipo. Kwa Mkapa hachomoki mtu.
Tukirudi sasa, labda ni kikosi gani ambacho unahisi kwamba kocha kikiweka kesho kwamba kile kikosi kinaweza kikaleta ushindi hapo kesho?
Nafikiri kikosi kocha atakachokipanga ni kikosi cha siku zote, kwa sababu wachezaji wote sio wageni, ni wa siku zote. Pale kilichopo tu tunachoona kwamba wachezaji wanachokosea huwa wanapata nafasi nyingi, wanahitaji kuzipigia kona, yani kuzipigia chenga ndani ya 18, wachukue maamuzi ya haraka kuangalia goli lilipo na kupiga.
Mtani, wewe hapa ni mtani?
Kwa mwaka huu Simba sio watani kwa sababu wamekuwa sasa hatuwahesabu kama watani, tunahesabu kama ile timu iliyotufunga sijui inaitwaje, EF. Simba sisi hatumhesabu saa hizi, yani ni kibonde wetu, tunaita nini? Makolo. Sasa hivi tumempa majina Makolo.
Jamani, jamani, Simba Sports Club wanaitwa Makolo.
Makolo.
Mtani wako nani sasa? Kama Simba sio mtani sasa.
Kwa sasa hivi tunaita EF mtani, anakuja, amekuja kakomaa Dar es Salaam, kule ametufunga kakomaa, pamoja na kumfunga goli moja. Huyo ndio mtani wetu, sio Simba.
Haya, unaonaje sasa mechi ya mtani wako hiyo kesho? Wana nini, wafanye nini hasa ili waweze kutoka na ushindi?
Mtani wetu pamoja na kujiita kwamba yeye ni mzoefu wa timu za kimataifa, namuombea ushindi, lakini aongeze bidii.
Bana, ni maneno ya watani hawa, anakuwa anakuambia kwamba ili mtoto akue vizuri, basi wewe baba fata tabia za mtoto, kwa atakuwa na furaha mno mno mno. Ni maneno ya mshabiki wa The Young African. Basi kufikia hapa mtazamaji wa News Updates, kwangu sina la ziada. Mimi Joseph Michael Isaac, nyuma kamera niko na Jamali Jafar. Na kusihi mtazamaji wa News Update usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hapo tutakuwa tumetembea pamoja.